Na nikiri ya kwamba msimu wa 24 25 kwenye Champions League hatukufanya vizuri, kuwabakiza wachezaji ambao wanapaswa kubaki kwenye timu yetu kutupa matokeo. Kuna mchezaji mmoja, wakati video inaendelea hapa, amefunga goli la mwisho la kufunga pazia la msimu. Mnamfahamu? Yule mchezaji ni muhimu sana kwetu na tumepata ofa nyingi sana za Clement Mzize, lakini nataka niwahakikishie Young Africans sio academy. Hatujaja hapa kukuza vipaji halafu tukaviuza wakati sisi tunavihitaji. Na uongozi wetu hatuwezi kuacha alama kama tutakuwa wafanyabiashara. Target ya Young Africans ni kuwa successful on and off the pitch, tuwe vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Itakapofika wakati tunamtoa mchezaji kwa kumuuza, basi kuna considerations nyingi zimefanyika. Niwape tu mfano mdogo. Clement Mzize sisi tunamhitaji kwenye msimu huu, hatuwezi kumuuza kwa kiasi chochote. Nataka niwaambie, kiasi chochote hatuwezi kumuuza. Atabaki kwenye msimu huu na ataitumikia Young Africans kwenye msimu huu. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu sisi Young Africans tunataka mafanikio. Hatuwezi kuruhusu silaha yetu zikatoka kirahisi rahisi kwenda kwa wapinzani. Lakini hatujawa wachoyo wa fadhila. Clement Mzize pamoja na ofa zote zilizokuja, alinipigia simu na akaniuliza, "President, unataka nini? Unataka niende? Unataka nibaki? Mimi nasikiliza kutoka kwako kama kiongozi wangu, nipe position ya club. Mnataka niende? Mnataka nibaki?" Nikamwambia, "Mwanangu, cheza hizi mechi za CHAN, kiwashe, alafu tutakaa juu ya meza." Akafanya vizuri Clement Mzize, akaihudumia nchi akiwa na maumivu, na baada ya hapo bei zikawa zinapanda tu. Kuna watu walisema huyu mchezaji hapaswi kuuzwa kiasi hiki, lakini siku ya pili inakuja ofa nyingine, ofa nyingine, ofa nyingine. Na niwaambie leo katika mkutano huu, ofa ya mwisho ambayo imekuja Clement Mzize ni dola milioni 2, $2 million. Na sisi kama uongozi tukasema Clement utabaki, lakini sio kwa kufanyia ukaidi au kukufanyia roho mbaya. Tumekaa naye Clement Mzize na Clement tumemwongezea maslahi yake, and Clement is the highest paid player in our team. Na kijana ana furaha na yuko tayari kuipigania timu yetu, na sisi atakapomaliza msimu huu bado atakuwa amebakiza msimu mmoja, biashara itafanyika kwa wakati huo.